Wewe. Kwa hiyo unapata 20,000 ambayo ndio faida yako.
Ndiyo, 20,000 ndio faida yangu.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni umekula wewe hapo au hela ya kula bado hujatoa kwako? Ambaye labda uko mtaani au wewe unaenda kula nyumbani.
Naenda kula nyumbani. Hapa bado sijala. Ndio faida 20,000.
Unauza kutoka wapi mpaka wapi? Kwa sababu naona unatembeza.
Naanzia mlimani hapo maeneo ya kwa Mama Mwambe mpaka Kitambaa Cheupe ndio mwisho nakoishia.
Lakini unakuwa unazunguka katikati katikati, unazunguka nyuma.
Nazunguka madukani, kwenye mafremu, kwenye kaushi, kwenye madalali wa magari ndo wateja zangu mimi nakozunguka.
Jamani, huyu ni anaitwa Mama Muuza Mahindi, anaitwa Mama Mahindi. Au sio bwana? Watu wa Sinza watakuwa wanamjua vizuri sana. Bwana, kwa nini nimefanyia mahojiano huyu binti? Kwa sababu ni binti ambaye namfahamu kwa miaka mingi sana. Tokea nafungua Cutting Master hapa 2019 ninamfahamu, ninamuona kila siku. Ana miaka 6 kwenye kazi yake ya kuuza mahindi. Faida yake ni shilingi 20,000 tu. Ana watoto. Una mume pia?
Sina mume.
Una mume? Una watoto wangapi?
Wawili.
Wawili.
Mwanamke na mwanaume.
Mtoto wako wa kwanza ana miaka mingapi?
Ana miaka 11, wa pili ana miaka 9.
Safi kabisa, umepangilia vizuri. Una ratiba ya kuongeza mtoto?
Hapana, sina. Sina ratiba.
Kwa nini?
Bado.
Bado bado utaongeza, lakini
Baadaye, sio sasa hivi leo wala kesho.
mpaka umpate baby.
Hata nikimpata kwa maisha sasa hivi sio.
Lakini una mahusiano.
Ndio.
Yupo baby?
Ndio.
Anakusaidia
Kidogo kiasi chake.
hivyo hivyo. Yeye anafanya kazi gani?
Yeye ni fundi welding.
Fundi welding, fundi kuchomelea.
Chomelea.
Sasa kwa mfano mimi nikasema nikusaidie, nitakuwa nikusaidie nini ili wewe useme master kanisaidia? Mimi sitaki nikusaidie tu kwamba alafu kesho niendelee kukuona tu unauza zako yale yale mahindi. Nataka nikuone ili uwe umepiga movement, uwe umefanya movement. Au kama kuna Mtanzania yoyote kama anataka kukusaidia, unatamani akusaidia kitu gani? Kwa sababu una mahindi kama haya hapa ni ndoo ndogo ya mahindi, si ndio? Jamani, mambo kwa ushahidi. Haya ni mahindi. Natoa hivi, nimezingatia pia afya, na yeye pia anatumia mifuko. Huu kwa sababu nimeshaona nini, naula, sawa? Naula huu. Sawa eh? Mahindi matamu malaini.
Ndio.
Kunika. Kwa haya mahindi ndo miongoni mwao yote yapo 70.
Mengine nimeacha jikoni, nimebeba kidogo ili kwa sababu nini? Nikibeba ndoo kubwa nazidi kudidimia chini, nabeba kidogo kidogo.
Ukibeba ndoo kubwa unazidi kuwa mfupi.
Nadidimia chini. Nazidi kuwa mfupi.
Unanikumbusha mimi zamani sana mamangu alikuwa, mimi binafsi mamangu alikuwa ni muuza mboga mtaani, unanielewa?
Ndio.
Tulikuwa tunaenda tunajitwisha mabeseni tunaenda kuuza mboga.
Ndio.
Hamna biashara ambayo nilikuwa nachukia kama siku ya kwenda kuuza kabechi, kwa sababu kabechi haziuziki.
Ndio, mboga.
Hapo ni nzito.
Ndio, kubeba kwake ni kazi.
Ni kazi.
Ndio, nimeelewa.
Unaenda kwenye nyumba ya mtu anakuambia mimi nikajua unaye mchicha. Naambia mama, kwani tunabeba mchicha? Ananiambia tukibeba mchicha wao wanataka kabichi.
Ndio.
Tukibeba kabichi wao wanataka mchicha.
Mchicha.
Hapa cha kufanya mtoto wangu, hii ni masuala ya riziki tu. Wewe hata usijali mwanangu.
Haya baba.
Unajua eh?
Ndio baba.
Kwa nikikuonaga wewe nakuwa nakumbuka maisha ya mbali sana.
Kweli na unanisaidia sana.
Si ndio?
Ndio kaka.
Watu hawajui kama mimi nakusaidiaga vitu vidogo vidogo.
Najua watu hawajui ila mimi naelewa na najua na natambua.
Si ndio?
Ndio, muda mrefu tu.
Sasa mfano mtu binadamu mwingine anataka kusaidia. Unatamani akusaidie nini? Akuongeze mtaji au afanyaje chochote kile ambacho utakacho. Kwa sababu siku hizi watu wanasaidiana, unajua?
Ndio.
Kuna watu wana hela zao nyingi sana, hawana sehemu pa kuzipeleka.
Ndio.
Au kuna mtu tu anatamani apate atoe sadaka ili, yani unajua zile. Hebu niambie, unatamani akusaidie mtu kitu gani?
Anisaidie tu mtaji nikae sehemu kama Saidie tu mtaji nikae sehemu nitulie, yani nifanye biashara ya kukaa kwenye ubaridi.
Yani kwamba akusaidie mtaji ili upate biashara ya kukaa sehemu moja, sio kuzurura kama hivi.
Sehemu moja. Sio kuzurura juani, maana hili jua linalostisha.
Noma.
Ndio.
Sasa waga ukiumwa inakuwaje?
Nikiumwa basi tu Mungu anasaidia, ile akiba ndani iliyotoa mahindi natukizi, maana huwezi kufanya biashara bila kuweka akiba ndani.
Jamani, mimi napenda sana mahindi malaini. Hii interview mtu anakula huko anahoji mtu.
Ndio.
Kwa hiyo mtu akusaidie mtaji ili uweze kupata,
Sehemu ya kukaa kivulini nifanye mahitaji mengine ili Mungu azidi kunipigania niendeleze maisha mazuri kulinda familia yangu.
kwa mfano kama mtaji kama shilingi ngapi kwa haraka haraka?
Advance kwenye 700,000 naweza akauza maji, juisi,
Ukipata 700,000 wewe unaweza kuuza maji, juice na vitu vingine, si ndio?
vidogo vidogo.
Watanzania wewe hatuwezi kumpa 700,000 huyo. Tuongeeni ukweli. Kwa mfano ndo dada yako yupo zake na hii dumu lake la mahindi kila siku. Tukichangishana bukubuku sisi hatufikishi 700,000 sisi kweli. Tukampa mtaji kaka zake sehemu moja. Hebu waombe Watanzania. Mimi na watu wengi ambao wana mioyo safi sana kama ya kwangu. Kwa hiyo hebu tumia hii fursa uambie Watanzania wakuongezee mtaji au wakupe mtaji, sisi tukae zetu sehemu tufanye zetu biashara.
Naomba Watanzania wenzangu wenye mioyo mizuri na kupendezewa, wanaoguswa kunisaidia mimi ndugu yao nikae kwenye kivuli nipate riziki kuendeleza mitaji yangu. Kutokana na mioyo yenu, Mungu awatetee kama mtapenda kunisaidia ndugu yenu kutokana na janga kuuza mahindi nikae kivulini. Naomba mnisaidie.
Watanzania, mimi ni ombi langu tu hilo. Mimi huwa namsaidia sana kwa nafasi yangu kwa sababu ni my sister ambaye anakuja anatuuziaga mahindi daily. Ila thawabu hii nisipate peke yangu. Tumsaidie, naweka namba yake ya simu pale chini. Naomba nisaidie kutaja namba yako ya simu mamangu. Kwa mtu yote atakayeguswa, atakayetamani kukusaidia, atakusaidia, atakutumia pesa itaingia direct kwenye simu yako.
Amina. 0712 31 32 94.
Kingine, kuna matapeli mjini. Mtu anayekutumia akutumie tu hata buku, tunashukuru. Lakini mtu asije akakwambia kwamba wewe sasa hiyo namba mimi nataka nikusaidie, lakini ingiza namba hizi hapa, watakutapeli. Kuna mtu nishawahi kumsaidia hivyo, akatapeliwa shilingi 900,000. Yaani nilimsaidia alafu akatapeliwa shilingi laki ngapi?
900,000.
900,000. Kwamba akapigiwa na mtu simu kama vile anaelekezwa kwamba sio na nini na nini na nini na nini, kumbe jamani nitapeli.
Tapeli.
Sawa?
Sawa kaka.
Ulishawahi kutapeliwa?
Sijawahi kutapeliwa.
Safi. Jamani, naombeni kwa heshima na taadhima, naombeni tumsaidieni huyu binti. Hebu fanya unavyobebaga mind yako. Ngoja niletee kata. Na kuna hela hapo. Ngoja uone anavyobebaga. Alafu mchana kutwa. Wow.
Mahindi ya kuchemsha.
Unapiga je, piga ile mahindi.
Mahindi ya kuchemsha moto moto.
Ndio unafanyaga hivyo.
Ndio.
Jamani tumsaidieni jamani bwana, tumsaidieni bwana. Atoke bana huu mzigo kichwani, huu mzigo mzito. 700,000 tu jamani ndugu zangu. Hata buku buku tu, buku buku mwenye buku mwenye 200 mwenye 600 tuma. Stan Bakora atamtumia 100, namjua Stani maana ila Tigo Pesa inabidi watoe hii option ya kutuma mpaka 100. Siku nimemwomba Stan Bakora hela, eti kanitumia shilingi 100.
Huyo tapeli.
Unajua wewe tabia mjinga wewe. Bana, wewe unafuatilia muziki?
Sio sana.
Unampenda msanii gani?
Nampenda msanii Diamond.
Diamond.
Diamond Simba la Mazimba.
Mm.
Noma sana. Unafahamu Chief Godlove?
Mm.
Unamfahamu?
Mm.
Ni kijana fulani anayesaidia vijana wengi sana pia, anawasaidia watu wengi sana.
Sawa.
Nitamtumia hii video yako DM.
Amina. Barikiwe babangu.
Si ndio?
Kakangu, barikiwe sana.
Amina, mimi nakukubali sana na nakupenda pia.
Na mimi nakupenda sana, umenisaidia kwa mambo mengi.
Amina, asante sana.
Haya, ubarikiwe masta.
Haya poa. Sasa tunachukua namba tunaweka pale, sawa?
Haya.
Haya poa. Utachukua namba yake utaweka. Jamani tumsaidieni huyu binti. Na niaminini mimi. Kuna baraka zingine jamani, unaweza kusema mbona mimi sifanikiwi, kufanikiwi, kumbe wewe utoagi sadaka. Kuna watu wana shida zao nyingi. Hivi una shilingi ngapi?
Ongeza moja mbili ya kwa mzee.
Ah, mimi 2000 hapa. Yeah. Haijafika hata 2000.
Moja tu.
Ile la kwanza umenipa tu.
Eh?
Kwa hiyo ukinipa moja hapo na ile ya inakuwa imetimia.
Ndio.
Yaani wewe usipende kuwapa hapa watu wakati bwana wewe mwenyewe una shida zako. Mimi ile mimi nataka nilipie. Sawa?
Sawa.
Ana shida zake kibao. Ana roho ya ajabu huyu dada. Amenipa muhindi ule wa kwanza nimekula, ananiambia haya huyu hapa mimi nimekupa tu kakaangu. Ni sawa lakini tumeulipia. Jamani tumsaidieni. Kata.